Karibuni katika channel yetu ya JKU Habari. Leo hii tumebahatika kupata mgeni katika maonyesho kwa kupewa neno la pongezi na shukurani kwa kubahatika kupata ushindi katika maonyesho ya siku ya wakulima Nane Nane hapo Dole Kizimbani, wilaya ya Magharibi Unguja. Si mwingine naye ni Naibu Waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, Mheshimiwa Shamata Shame Hamisi, kufuatia ushindi wa ujumla kwa mara ya tatu mfululizo katika maonyesho hayo.
Kwa hiyo ushindi huu ambao mmeupata lazima tushukuru pamoja na viongozi, lakini kwa niaba ya wizara mimi nikasema hapa hapa, kwa kuwa tupo hapa na ushindi umekuja wakati huu, na mimi nikasema niseme neno moja kabla kuna makao makuu, tukaangalie labda nini ambacho tunaweza kusema zaidi. Lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa siku moja nilikuja kumwakilisha hapa na leo bado hajafika, naomba nitumie fursa hii kuwapongezeni nyote makamanda kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na mwisho wa siku ikatupelekea kupata heshima kuweza tukaibuka kuwa washindi. Heshima hii ambayo tumeipata ni kubwa mno. Kwa mtu mwingine ambaye atakuwa ataichukulia hivi rahisi rahisi, anaweza akaona kama labda ni jambo la mzaha. Na heshima hii ambayo tumeipata hatukuipata labda kwa bahati mbaya ama kwa upendeleo. Ni jitihada kubwa ambazo mmezifanya kuanzia maandalizi, lakini pia na wale ambao wamepewa dhamana kusimamia zile shughuli ambazo tumezipanga katika maonyesho haya wakaweza kusimamia vizuri. Ni imani yangu kwamba kila mmoja ameshiriki vizuri na ndio mwisho tukapata ushindi wa jumla. Niwaombe sana kamanda, hili lisimamiwe, mashirikiano haya na umoja huu na kila mmoja kuwajibika kwa nafasi yake ambao umetupelekea kila siku kuendelea kupata heshima, basi naomba liendelee.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanali Ali Mtumweni Hamadi amefurahishwa na ushindi aliopata na kuahidi kuzidisha mbinu za uzalishaji katika makambi mbalimbali ya JKU Unguja na Pemba.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu ya JKU Habari.